Hi, hi, good people, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni tena zaidi kwa wakati na muda mwingine huu wa kuendelea kuchambua neno la Mungu na kuelewa vile Mungu anavyotaka tujue kulingana na neno lake. Kwa hivyo karibuni nyote. Kabla tuendelee, tuseme jambo mbele za Mungu. Mwenyezi Mungu, asanti kwa wema na fadhili zako kwa wakati huu, wakati wa kipekee umetupa ili tuweze kuendelea na kuchambua neno lako na kukujua kupitia neno lako zaidi. Tupe zaidi neema yako, tufunike zaidi na uwepo wako Bwana, ili tuweze kukuelewa na tuendelee katika kukujua kupitia neno lako. Roho Mtakatifu tunamwalika akiwa msaidizi katika uelewa wetu. Sina lugha, sina maneno naweza ongea, ila tu yenye itatoka kwako. Ongea ndani yangu kuhusu hii siri nzito ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Tena na wakaribisheni nyote. I welcomed you all to continue together with our topic. Our topic today, it's about Holy Trinity ama Utatu Mtakatifu. Wengi tumesikia hayo ama hiyo neno, ama wengi tuko na kuelewa kuhusu hii, lakini hatujawahi labda pata nafasi ya kuichimba zaidi ndani ya neno la Mungu. Na ndiyo sababu leo nimekuja ili tuangalie pamoja utatu huu ni nani, na utatu huu ni unafanya kazi vipi ama unafanya kazi aje. So karibu tena pamoja tuendelee kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu kupata ufunuo zaidi. Holy Trinity, who are they? How they work. Utatu ni akina nani na wanafanyisana kazi zao aje? That's our starting point. So we go to the First John, in the book of First John from 3 to 8. Let us start there and Mungu atatusaidia na kutuelekeza. Kwa maana huku ndiko kupenda Mungu kwamba tusizike amri zake, wala amri zake si nzito. For this is the wrath of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Chochote kimezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, haswa mwanadamu. Ana ushindi ndani yake ya kushinda huu ulimwengu, ana uwezo ndani yake. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that have overcome the world, our faith. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. We continue. Who is who overcomes the world? But he who believes that Jesus Christ is the Son of God. Whoever believes, he is a winner. He can fight and made it. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji Na damu. Yesu Kristo si katika maji tu. Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Hiyo ndiyo sababu yule mwizi aliyemdunga bavuni kulitoka damu na maji. Hiyo ni ishara ya kuwa Yesu alikuja kwa ishara hizo, damu na maji. We continue. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na damu. This is he who came by water and blood. Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. That's why we say in the blood of Jesus, we are a winner. And it is the Spirit who bear witness, because the Spirit is true. Hallelujah. We continue verse 7. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Hallelujah. We get point there that where we get Holy Spirit, who are they, how they work. Utatu ni akina nani na wanafanyisana kazi zao aje. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbingu, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Get point there. Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Hawa ni umoja. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, the water, and the blood. And these three agree as one. Hallelujah. So you came from these three, what does we call it? Three major. The Spirit, the Father, the Word, that which is Son, and the Holy Spirit. We continue. In the book of Genesis 1:26, I need to check something there and together with you. Genesis 1, verse 26. Verse 26. In the book of Genesis 1:26, then God said, "Let us make man in our image according to our likeness." That shows us that God came with a plan of make a man. So this is why God the Father. That's why God the Father. We look. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. So you are a caretaker of this world. In short, you, human being, is a caretaker of this world. Then God said, "Let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping things that creeps on the earth." That was the plan came before a human being to be seen.
Hiyo ndio plani iliyokaliwa chini ili mwanadamu apatikane katika maumbile ya Mungu. So look this according to our likeness. Let us look this according to our likeness. Let us look there according to our likeness. Who are they? This likeness coming from? God the Father, who came with the plan. God under the Son, God the Son and the Holy Spirit. Those are the likeness of a human being. Naye na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, sio zetu, kwa sura yetu, kwa sura yetu. Meaning, same image, same work, same communion. That's the meaning of likeness. Sura moja, kazi moja, ushirika mmoja. That's how they work. That's how the image was. God Father, same God like Son, same God like Holy Spirit. Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wote ni sura ya Mungu. Na tumfanye mtu kwa sura yetu. Ndiyo sababu neno lasema sote tuko sawa mbele, tuko sawa sawa mbele za Mwenyezi Mungu. That's what the word said. We are all equal before the eyes of God. We are all equal. That's why Jesus, when he came, he didn't show us he is bigger than us. He showed us we are all equal. We are same to go near to our Father. Because the plan was coming together. It was coming together, showing that I was saying the plan was coming together in these three likeness. So we continue. Likeness, God the Father, same God like the Son, same God like the Holy Spirit, HOLYTRINITY. That's what we call it, HOLYTRINITY. So we check in the book of First John, First John, First John, First John 5, 5, 8 and 9, 5, 8 and 9. Let us hear. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbingu, Baba na Neno aliye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. And there are three that bear witness, one earth, on earth, sorry, the Spirit, the water, and the blood, and these three agree as one. That's why Jesus said about loving one another. It's just another commandment which is big in us. And the other one is First John 5, 1 and 2. First John 5, 1 and 2. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him who begot also loves him who is begotten of him. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. By this we know that we love the children of God, who are the Jesus Christ and the Holy Spirit, when we love God and keep his commandments, na tunazishika amri zake kwa kusaidiwa na hawa. So this is the whole of love everywhere. John 15, in the book of John, John 15, John 15, 26, 27. 26, 27. That's, I think, will be our last point. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. But when the Helper comes, who I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me. Nanyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. And you all will bear witness because you have been with me from the beginning. Remember, from the beginning, that's where creation of human beings start. So even Christ was there. So when we came to him, he connect us about that living of the past. So may God continue showing us. Huo ndio Utatu Mtakatifu. Ukweli huu utakuvuta karibu na Mungu wa kweli. God help you to understand more through Jesus Christ. If you are there, you are not saved again, you are not saved, you are not born again, please find this way of Jesus Christ. Jesus is the way, the truth, and the life. If you understand that, God bless you so much and take action to accept Jesus like your personal savior. Let us say thank you. Father, thank you, Almighty, for your word. Your word is good and wonderful today because we understand about the HOLYTRINITY, how you work with your kingdom. Thank you because of building us braveness to come near you, helped by the Son and the Holy Spirit. Thank you because of there is somebody here there want to understand how he can approach you. Give him courage, give him the mercy, under your mercy, in the mighty name of Jesus. We say thank you because you are wonderful, because you are faithful God. You are our Father, our protector, our provider. In the mighty name of Jesus, we say thank you. Thank you very much. God bless you so much. Hallelujah.